Kawaida yetu kaka, wewe unashangaa kuhusu tano. Sisi tano ni kawaida zetu sisi.
Gari limewaka.
Na ndio maana sisi tunapoingia sehemu tunaitwa wakali wa hizi kazi. Wakali wa hizi kazi kumnyuka mtu tano ni kawaida yetu. Na kama kuna jitu linabisha kuhusu tano, muulize mtoto wa Mudi, nilimdundaga ngapi mimi? Yaani kwanza igusa achia, naona language hii imekuwa ni hatari zaidi duniani ujue. Kwa sababu ninaposema ni hatari, ni hatari kweli kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi timu ambayo inamdufua mtu goli 5 na clean sheet juu na mpira TFF ni Young Africans. Na ndio maana sasa hivi hatutaki kuongea na kiumbe yoyote ambaye hakuna na mchezaji wao hana mpira. Wanaita nini? Wanasemaje? Kwa hiyo hatutaki kuongea na viumbe kama hao.
Mnazidiwa pointi 1 na Simba.
Sisi hatuangalii kuzidiwa, kwanza tunaangalia nani anayepiga magoli mengi, kwa sababu mtoto wa Mudi ananizidi pointi 1, lakini mimi najua kidunga mimi, kwa sababu mimi sibebwi. Mtoto wa Mudi anabebwa kama unavyo, mtu anagongwa, mtu anatoka, yani yeye mwenyewe unamdunga mwenyewe anafurahika na kile ulichompa. Kwa hiyo unaona jinsi gani utofauti na mtoto wa Mudi ni mkubwa sana. Mimi nashinda kihalali, unaona hata Fountain Gate tukauliza ndani, hakuna hata mchezaji wala referee nani wale kocha wala msaidizi wala msemaji anayelalamika. Namnyuka mtu kihalali kama goli zote tunaona za Unome za Uyangasule, kama unavyoona Pacome kaondoka na mpira kule. Yani huku hii sisi Yanga tuna kausha kauka nikuvae. Utamkuta Mzize kachukua, mara Pacome kachukua, mara Dube kachukua, mara utasikia Baka kachukua, lakini kwa watoto wa Mudi zaidi ya hawa hakuna mtu mwingine. Huku sisi tunabadilika badilika tu muda wote. Kwa timu ya kwanza Tanzania hii kumdufua mtu goli nyingi 5-0 na kuondoka na clean sheet na mpira wa TFF duniani kote ni Yanga. Na ndio maana nimekuambia huu mfumo wa gusa achia twende tukalikande jitu. Naona kwa language imekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo hasa mimi naweza nikasema kwa Fountain Gate kamdomo. Kamdomo ndo kamemponza, kamdomo.
Musa achia mechi ijayo dhidi ya TP Mazembe.
Hizi zitakuwa ni salamu kwa TP Mazembe. Nimewaona juzi kule wameingia kanisani wanafanya maombi. Sasa waambieni lile kanisa la kwenda kufanya maombi, sio wenyewe sasa hivi tuna baraka za Mwenyezi Mungu tena, atatueleza sala aliipataje pataje na atatuambia robo finali tunaingia tuingie. Naweza nikasema tiketi ya kufuzu robo finali anayo TP Mazembe, anayo wale Msarja, anayo na yule nani watoto wa Ibenga wale, nani wale Hilali wale. Wale ndio wana tiketi ya kufuzu mimi robo finali. Kwa gusatia hii kaka, yeye mwenyewe TP Mazembe ogopi kwanza. Yaani hiyo tarehe 4 na kwenda tunampigia pia langu la Winome pale Benjamin Mkapa. Bwana robo finali mimi naiona mimi kaka kwa pia hili. Kwa sababu ndugu zetu kuna shakata linki moja moja kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza wale. Sioni nafasi ya kwenda kufuzu. Lakini mimi unaona sasa hivi nimebadilika, mimi kwenye moja moja sipo, kwenye mbili mbili mimi sipo, kwenye tatu tatu mimi sipo, sasa hivi nipo kwenye tano tano. Yaani sasa tukikutana mwaka mpya tunasalimiana tu, nipe tano mwanangu. Mambo ya 5G tuna 5G namna hii. Kwa hiyo ukimwona sasa hivi bado mtu anataka kuongea na sisi, huyo sidhani kama ana akili zake timamu. Kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mwenyewe kwanza akituona sisi anatuogopa.
Lakini wapinzani wenu walikuwa dhaifu leo hii.
Fountain Gate, kwani wao hujasikia maneno yao walikuwa wanaongea jana hapa kwa wakati wamekuja kufanya mazoezi jioni? Wanasema Yanga akija hapa aje na Panado, sisi tuje na vidonge mimi unaona sina hata kipande kichwani hapa. Mimi nilishamuona huyu kwanza kilichomponza huyu Fountain Gate. Kamdomo ndo kamemponza. Yaani yule mchezaji ambaye anasema Yanga, anasema Yanga yeye akiwemo ndani, anakuambia Yanga hawezi kumfunga mbili. Tumemkunguta tatu akiwepo uwanjani. Mtenge Rubano. Yes, alisema Yanga haiwezi kumgonga goli tatu na mwenyewe yumo. Yes, sijamkunguta na kama mwenyewe yumo.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Baba kaomba sababu ya lazima lazima ameona kihama kilichomponza. Na yeye nimwambie watu wa kushindana nao KMC, watoto wa Mudi, yes, hao ndio watu wa kushindana nao. Lakini mimi ukiniletea kamdomo na kutwanga, yani kilichomponza kamdomo haka kabaya, ukisikia kwamba domo la ponza kichwa. Alafu niwaambie ni kitu ndugu zangu. Unajua kwenye swala la mpira miguu, tanguliza mpira kwanza, usitangulize mdomo. Sasa hapo Fountain Gate wametanguliza mdomo badala ya mguu. Wewe unaona kamdomo kamemponza, yani narudia pale pale kamdomo. Haka kamdomo ndo kamemponza kaka. Kwa hiyo naomba tarehe 1 wakati najiandaa na mechi ya kimataifa TP Mazembe, naomba tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani 2025, naombeni mechi ya kirafiki na watoto wa Mudi. Naombeni tafadhali, mwambie taarifa watoto wa Mudi. Naomba mechi ya kirafiki kukaribisha mwaka mpya.
Wana mechi 9 hawajapoteza, waogope.
Ni kwa vile vigoli vya papa papa vya Mwando aka ni bebe ni bebe refarini niokoe kaka.
Ubaya ubwela huo.
Hakuna ubaya ubaya, mimi naona ubaya ubaya, na ndio maana nimekwambia. Naomba mwambie watoto wa Mudi, tunaomba mechi ya kirafiki kukaribisha mwaka tarehe 1. Tena chague uwanja yeye mwenyewe. Naomba kila mechi ya kirafiki tafadhali, nikiwa kama rais wa Yanga wote Tanzania. Naomba mechi ya kirafiki na watoto wa Mudi mnamo tarehe 1. Twende tukachangamke nao. Nimekwambia Tanzania hii bingwa bado ni mimi, wala mchele wa chakula tukula kokopele kafari kaka. Kaka yule akatanguliza na baskeli ya miki kaka.
Pale pale kama kuna wasemaji wengine watakuwa na mdomo kama huyu nani Fountain Gate, mimi nitakuwa nasema kamdomo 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 kamemponza Fountain Gate. Hili ndio mpira wanavyo mpira kila baba mkanye mwanawe. Labda chini hatari kaka, chuma cha kuwa chuma cha Mjerumani kusatia imekuwa ni hatari duniani kote kaka. Kama unaona tabasamu kuna goli la penalti pale kaka, kuna gari la papatu papatu, refa katubeba sisi. Kwa hiyo kilichomponza kamdomo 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 kaka kamdomo.
Mmemaliza mchezo kwa kushinda bao 5 na inakuwa timu ya kwanza kushinda mabao mengi mwezi wa 12 kama sikosei. Yanga unaiona wapi? Yanga ambayo ilicheza na Tabora United wakapoteza, Yanga ambayo ilipoteza dhidi ya Azam na Yanga ambayo ilipoteza dhidi ya Al Hilal. Yanga sasa hivi chini ya Sead Ramovic unaiona wapi?
Yanga Afrika bado timu tishio, hata wakati wa kufungwa na Tabora na Azam FC kulikuwa na sababu. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira unaangaliwa kwa macho mawili. Wakati ule Yanga walikuwa na tatizo kubwa la backline. Backline yao yote ilikuwa ina matatizo, kwa maana namba 2, 3, 4 na namba 5 wote walikuwa injury, ndio sababu kubwa ya kupoteza na Tabora. Na ilianza taratibu kweli kwa ushindi wa goli 1-1, lakini kwa sasa mtu anachukua 2, Abu Thalatha, Abu Arba, na leo amechukua Abu Hamsa mkono. Yani
Unadhani tatizo lilikuwa ni nini?
hapakuwa na tatizo, isipokuwa football ni mchezo. Ukitaka kupenda football lazima ukubali kushinda, kufungwa na kudraw. Wewe kama hutaki timu yako isifungwe, wewe usipende mpira, kapende michezo mingine, basketball, rede na vitu vingine.
Wapinzani wako Fountain Gate umeonaje siku hii ya leo?
Fountain Gate leo waliingia kwenye mfumo, sio timu mbaya kwa sababu timu inafanya possession, wana wachezaji wazuri kama kina Kihimbwa, kina Kadikilo. Kwa hiyo hichi kitu walichokikuta nacho wao sio wao na wenzao watangulizi wa nyuma wamechukua mzigo. Dodoma Jiji kachukua mzigo, Mashujaa kachukua mzigo, na wao leo pia wamechukua mzigo.
Ila wanasema walikuwa ni dhaifu.
Hapana, sio dhaifu. Kila anayekuja kwa Yanga sasa hivi, yani tunakwenda ilikuwa 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo atakayekuja mechi ijayo anachukua 6 au 7.
Mechi ijayo na Mazembe lakini.
Mechi ijayo na Mazembe, na kuhakikishia Mazembe anachukua goli 2 mtungi National Stadium kwa Mkapa, atoki. Hii Yanga ndio ile Yanga ambayo iliyofanya vizuri wakati wa Nabi Gamondi mwaka jana, na hii Yanga Ramovic. Gusa achia. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kukokota mpira kwa muda mrefu. Ukichukua umempa mwenzako, manake ndo gusa achia, gusa achia, manake mnakwenda kwao.
Kwa hiyo tofauti wa Yanga ya Ramovic na Yanga ya Gamondi, utofauti wake upoje?
Unajua Watanzania wana matatizo sana ya kuelewa. Wakati Ramovic anakuja, media zote za nchi walipigiwa simu kutoka South Africa, wakaambiwa Ramovic ana aina 3 mpaka 4. Ramovic ana unabi, kwa maana mtu wa rotation.